Ikiwemo kuwafuata moja kwa moja. Shida yetu ni moja tu, si tunataka ujanja ujanja, tunataka mchezaji kwa mkopo bro, mpira huko hivyo. Injinia anapanda ndege, of course injinia aenda kuvunja mikataba. Si tunataka ujanja brother, viongozi wetu wajanja wajanja, lazima tuambie kweli. Tusipoambia kweli hatuisaidii klabu. Na mimi ndio maana sijashangaa kumuona Allan Okello atatua ama akashatua tayari ndani ya Young Africa. Mchezaji yoyote yule unapomweka mezani, Yanga na Simba wanamtaka, basi Yanga wana asilimia 90 ya kumchukua mchezaji, si tuna asilimia 10. Unaweza kuona Aziz Ki, unaweza kuona kina Pacome, Maxi, wote hawa Simba si tuliwataka wachezaji, ikiwemo tuliongea nao moja kwa moja, lakini Yanga anaenda kuvunja mikataba. Unajua ndugu yangu, ule ujanja ujanja kwenye mpira umeisha. Mpira sasa hivi ni uwekezaji. Unapotaka mchezaji kwa mkopo, unapotaka mchezaji umrubuni, quality player kama Allan Okello, brother, utaenda kumkosa kama ulivyomkosa Aziz Ki, utaenda kumkosa kama ulivyomkosa Max Nzengeli. Kwani kuna mtu ambaye asiyejua Pacome, Aziz Ki, Aucho, wachezaji wote waliotaka Simba? Sisi tunaonyesha Yanga wachezaji, huyu mchezaji mzuri, Yanga wanapita naye. Brother, tuwe wa kweli, tuwe wa kweli. Yanga kwenye swala la usajili ni bora kuliko sisi.
Kwa hiyo unaona Simba hawezi kufanya hivyo kumchukua Allan Okello?
Asilimia nakwambia, kuna kama Yanga wanamtaka, kama Yanga wana nia kweli na Allan Okello, basi Yanga wana asilimia 90, sisi tuna asilimia 10 kumpata Allan Okello.
Kwa kiwango alichoonyesha, unadhani Simba hawatamani kuwa naye? Na kama
Allan Okello ni mchezaji mzuri, huwezi kumbeza. Umeelewa? Ni mchezaji wa kisasa, anakupa kila kitu. Ni mchezaji mwenye high profile, mwenye ana quality. Usiangalie tu kisa alikosa ile penalty. Brother, ni mchezaji mzuri. Lakini kwa kuwa Yanga wanamtaka na Simba si tunamtaka, basi Yanga na asilimia 90, si tuna asilimia 10. Unajua, ndio maana tunasema Yanga wana uongozi bora, Yanga wana kiongozi bora ukilinganisha na kiongozi wetu sisi Mangungu. Brother, tunapokuambia Mangungu hafai, tunapokuambia Mangungu hatufai, basi sababu kubwa ikiwemo na hii. Tunapotaka quality player, ana uwezo wa kushawishi, ana uwezo wa kuwa na mipango iliyokuwa thabiti kutuletea mchezaji mzuri.
Unadhani ni nguvu ya fedha ama ushawishi ndio mdogo kwa upande wa Simba?
Unajua, ndio maana tunasema tubadilishane, injinia aende Yanga, Mangungu injinia aje Simba, huyu Mangungu wetu aende Yanga kama Yanga atakubali. Simba sisi tungekuwa tuna injinia ndo mwenyekiti wetu, mimi nakwambia huyu Allan Okello angekuja Simba. Kwa kuwa sisi tuna Mangungu na wao wana injinia, Allan Okello ataenda Yanga.
Kwa hiyo asilimia nyingi Allan Okello ni wa Yanga.
Brother, nishakujibu hilo swali.
Kwa nini Simba hawezi sasa? Na Simba ukiona nguvu za fedha wanazo, kwa nini wasichukue?
Brother, ndo maana nikakwambiaje utofauti wetu sisi na wao. Yanga wana injinia, sisi tuna Mangungu. Ili Simba na sisi tungeweza kumpata Allan Okello au tungepata quality ya ukweli kabisa, basi tungepata kiongozi injinia angekuja Simba, huyu Mangungu angeenda Yanga. Brother, tuwe wa kweli, tuwe wa kweli.
Nafikiri ni janja janja za
Kuna kazi kubwa anafanya injinia. Tungekuwa tuna uwezo basi tungemleta injinia Simba, na hakuna shabiki yoyote wa Simba apendi kupiga angalau picha na injinia. Kazi yake inaonekana, matunda yake yanaonekana.
Je, unafikiri janja janja nyingi ndo zinafanyika Simba kuto kufanya vizuri kwenye usajili?
Unajua shida sisi inatuumiza sisi Simba ni uongozi.
Umeelewa? Scout ya kupoint quality player tunayo. Unaweza kuona wachezaji wote ambao wa Yanga sisi ndio tuliwaonyesha. Wachezaji wote sisi ndio tuliwaonyesha. Kama ni